Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Azize Shim na leo studio niko na mgeni mjomba anaitwa Mrisho Mpoto, msanii wa kughani mashairi ya Kiswahili. Karibu sana mjomba.
Asante sana mjomba.
Mada tunakwenda kuijadili leo ni kuhusu kupungua au kukosekana kwa uzalendo miongoni mwa vijana wa Kitanzania. Tumeshuhudia mambo mengi ambayo yanatokea, jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli zikibezwa na baadhi ya vijana. Mjomba, unafikiri kwa nini vijana wengi hawana uzalendo na nchi yao?
Mjomba, vijana wengi hawana uzalendo na nchi yao kwa sababu hawaijui nchi yao. Kwa hiyo hawaijui nchi yao, lakini hakuna mijadala ya kitaifa kuhusiana na nchi. Kwamba watu, unajua tunaposema kijana, maana yake huyu mtu alitokea kuwa mtoto, akaja kuwa kijana, atakwenda kuwa mtu mzima, ataenda kuwa mzee. Lakini wapi mjadala wa kitaifa kuhusu nchi yake ulimkuta? Wapi aliambiwa kwamba ukitaka kuimba wimbo wa taifa unashika moyo? Wapi aliambiwa kwamba tusimame tujifunze kuhusu kuheshimu bendera? Wapi alikaa tukamwambia kwamba nchi yako ni hii, imeundwa hivi, thamani yake ni hii? Kwa hiyo kijana tunachukua kama kundi, lakini hakuna mjadala kama huu wa kitaifa. Na ndio maana mimi nimewatafuteni nyinyi kuja kuwapongeza kwamba licha ya kwamba mnashughulika na habari za burudani, lakini mmeamua kushughulika na mjadala wa kitaifa. Kwa hiyo mijadala kama hii ya kitaifa ndio inamfanya mtu aijue nchi yake. Mtu ajue kwamba mimi ni mzalendo, ajue kwamba kuondoa yale maneno ya kwamba eti bora ningezaliwa mbwa Ulaya kuliko ni kuwa mzalendo, yataondoka kukiwa na mijadala ya kitaifa. Kwa hiyo nachotaka kusema hakuna, kwa sababu hatuna mjadala wa kitaifa. Kwa hiyo tunahitaji mijadala ya kitaifa kwenye swala zima la uzalendo na utaifa wa nchi yetu.
Mjomba, ukiangalia hasa katika mitandao ya kijamii ambayo watumiaji wengi ni vijana, kuna mambo mengi sana yanakuwa yanaendelea ambayo muda mwingine mtu kama una uzalendo ukitazama unajisikia vibaya. Unaona kabisa kwamba serikali inajitahidi kufanya mambo ambayo ni mazuri kwa ajili ya wananchi, lakini watu wanakuwa wanabeza.
Sasa
Unafikiri nini kifanyike ili watu wa namna hii badala ya kubeza sasa?
kusiwe na makundi, ndugu mtangazaji, kusiwe na makundi. Ukisema serikali inajitahidi kufanya mambo mazuri kwa wananchi yao, tayari kuna kundi, kuna serikali na nchi. Sema tunajitahidi kufanya mambo mazuri nchi. Ndio watu tunapozungumzia swala la uzalendo na utaifa, kusiwe na kuna wao na sisi, kwamba nchi inajitahidi kufanya mazuri kwa sababu na sisi ni sehemu ya mazuri ambayo yanatakiwa kufanya. Kwa hiyo umilikishaji, kwamba jambo lolote zuri leo tunapozungumzia flying over za Tanzania ni zetu. Yani isiseme serikali imekujengea daraja. Hapana. Tanzania tumejenga madaraja 200. Tanzania tuna, sio serikali ya Tanzania imejenga viwanda 200 kwa ajili ya wananchi wake. Hapana. Kwa hiyo swala zima la umiliki wa nchi unatakiwa uwe wa pamoja, ili kusiwe na wao na sisi. Na ni jambo zuri sana umeongea, na nataka tunapozungumzia kwenye mjadala wa kitaifa kama huu, ni kwamba lazima watu wajue aliyepewa dhamana pia ni binadamu. Ana nyongo, ana damu, ana mifupa. Na theory zinatuambia mtu yeyote ukimsukuma kwenye kona ya ukuta akichoka atarudi. Ukimsukuma mtu kwenye kona ya ukuta atarudi. Hii methali sio kwamba imetokea tu, ilikuwepo kwamba itafika wakati mtu atasema kwa nini mimi? Kwa nini nifanye yote haya na mazuri lakini watu hawataki kuona? Kwa nini siungwe na mkono na watu ambao wanaona kabisa wana akili zao timamu, lakini unakuta kwamba mjadala kwenye mitandao ya kijamii yote inakwenda jambo lile ambalo linaonekana kama ni baya, eti ndio linapewa nguvu? Ni kwa sababu watu hawataki kuona thamani ya mtu aliyepewa dhamana kuliendesha ili gurudumu. Kwa hiyo mijadala, mimi nachotaka kusema ni kwamba ipo kama nguo mpya. Ukiletewa wakati unakuwa, ukiletewa unaambiwa umeletewa kiatu kipya, umeletewa suruali mpya, unatamani kuijaribu. Tunapoingia kwenye utandawazi, kinachotusumbua ni ushamba.
Hapo hapo tukimzungumzia Rais Dr. John Pombe Magufuli, tangu aingie madarakani, sera na mipango yake inatoa dira gani kwa vijana sasa?
Sera na mipango ya nchi, yeye kama kiongozi, sio ya kwake, ni mipango ya nchi. Yaani naomba hapa tu tunaelewana vizuri. Mimi nafikiri labda kuna sehemu nayo hatujaelewana. Sio ya kwake. Yeye ni mtu ambaye tumempa dhamana aendeshe mipango yetu. Kwa sababu mtu anapokuwa kiongozi wa nchi, manake hiyo ndio dira ya nchi. Tunasema ndio maana rais anakwenda kuhutubia bunge kwa mara ya kwanza, anakwenda kutoa mtazamo wa taifa kwamba mimi mnanipa dhamana, Nachukua hizi dhamana zenu, mipango ya nchi na kwenda na njia nitakazotumia katika utekelezaji ni huu. Kwa hiyo sisi tunampima katika kutekeleza mipango ya taifa, ya nchi, sio ya kwake binafsi. Yeye atamaliza muda wake atarudi Chato, lakini maendeleo yote atatuachia sisi ambao tunaendelea kuwepo na yeye akiwa sehemu ya wananchi. Lakini tukimjadili, tukimwongelea, mimi namuongelea kama mtu ambaye yuko very positive. Ni mtu ambaye unamuona anatamani kuiona Tanzania ya asali. Anatamani kuiona, anatamani kuona Tanzania, kuiona Afrika ambayo sio tegemezi. Ndio maana unakuta anaimarisha sana umoja wa kitaifa, umoja wa Kiafrika, kwamba tuwe wamoja, tukiungana kama Waafrika tutapata thamani kama taifa, kama Afrika, kama nchi, kuacha kuwa tegemezi. Ndio maana ukimsikia kila siku anakwambia unajua bwana, itakuwa donors country, tutakuja nchi ambayo anaona ndo. Hebu fikiria leo hii tuko katika nchi ambayo haijafika hata kwenye uchumi wa kati, lakini rais anakwambia anatamani, anaona Tanzania inakuwa foreign country, nchi ambayo inakwenda kutoa misaada kwa nchi zingine. Kwa hiyo unaweza ukaimagine, lakini ndio tunarudi pale pale, huyu pia ni binadamu. Kama nyinyi waandishi wa habari, sisi wasanii, wananchi, kumuonyesha kwamba ili jambo ulilofanya ni zuri na kumwambia zuri, hatutamtia moyo, kwa sababu kumbuka yeye pia ni binadamu. Na kumbusheni tu kwamba pia yeye ni binadamu. Inawezekana mnahitaji viewers wengi, mnahitaji mpate washabiki wengi, watu wa like page yenu sana, lakini ile kwa sababu hii habari ukiona tukisema hivi watu wengi hawatapenda. Sema hata kama ni mmoja, sema hata kama uko peke yako. Kama unaona amefanya jambo zuri mwambie kama amefanya. Lakini mimi kwa kumshauri pia, nafikiri mheshimiwa anahitaji mjadala wa kitaifa yeye pia na Watanzania. Kwenye hiki kiti nadhani siku moja inabidi awepo.
Inshallah.
Inshallah akae tuzungumze naye.
Inshallah.
Tuzungumze naye. Tunahitaji kukaa chini tuzungumze naye. Ajue watu wanasema nini na atuambie yeye anaiona wapi, kwa sababu vision kama hiyo vision ya nchi ambayo yeye anaiendesha, inawezekana maono yake na kundi la wachache au kundi la wengi labda vina sehemu vinapishana. Kwa hiyo tunahitaji mjadala wa kitaifa katika hili jambo, mimi nafikiri.
Asante sana Mrisho Mpoto. Nadhani una mengi ya kuzungumza, lakini muda nao si rafiki sana kwetu. Nikushukuru kwa kushiriki nasi na mpaka hapo tumefikia mwisho wa mjadala. Jina langu naitwa Aziz Hashim, kama nilivyokueleza tangu mwanzo. Studio leo tulikuwa na mjomba huyu anaitwa Mrisho Mpoto, msanii wa kughani mashairi ya Kiswahili. Asante sana mjomba na karibu tena.